Yo bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana kwenye taarifa za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma noma kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii. Utakuwa nami Chris Junior Official ambaye nakuwa napita na wewe kuanzia hapa mpaka pale. Tuko tunagusa sehemu zote ambazo of course zinakuwa zimeegemea kwenye mambo zima ya burudani. Mambo ni mengi sana ambayo yameendelea kuhappen kwenye game. Kikubwa kuwa na mimi bana, kwa sababu kuna sehemu nyingi za kuzipata burudani, lakini hapa ndo sehemu sahihi kabisa. Cha muhimu ni subscribe YouTube channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi bana, gusa alama ya subscribe kisha ruhusu notification iweze kuzipata taarifa za burudani. So bana, hapa leo nakuletea bana albamu ambazo zimeweza kufanya vizuri kinoma kwenye bana platform ya Audiomack. As you know kwamba nimekuwa nikikupitisha kwenye platform zingine bana kuona kunako kumekaaje kaaje, lakini leo bana nimekuletea zile albamu ambazo zimeweza kufanya poa sana kwenye upande mzima wa Audiomack. You want to know nani amekamata nafasi ya kwanza, nani amekamata nafasi ya pili, nani ameweza kuingia kwenye nafasi ya kwanza, nani amewakimbiza zaidi kwenye Audiomack? Basi bakia na mimi tuweze kusogeza moja kwa moja. E bana, tusogee mpaka nafasi ya 10 ambako tunakutana na mtu mzima ambaye anaitwa Juma Jux. Albamu yake inaitwa The Love Album. So bana, ni miongoni mwa albamu ya kwanza kwa upande wake Juma Jux, na iliweza kupokelewa vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki na ikawa noma kinoma noma. Lakini bana, kwenye nafasi ya 9 tunamgusa mwanetu Rayvanny akiwa na albamu yake ilikuwa inaitwa Sound La bana Sound from Africa. Ni moja ya albamu ambayo iliweza kufanya poa sana, mapokezi yake yalikuwa makubwa, it was huge, iliweza bana kutembea sana bana, it was viral kwa sababu iliweza kufanikishwa au kushirikisha wasanii ambao walikuwa nje ya mipaka ya Bongo. In such case bana, iliweza kwenda mbali kinoma noma kwa sababu ilikuwa albamu kubwa sana, ina milioni 17.2 kwenye mtandao wa Audiomack. Lakini nafasi ya 8 ilimgusa moja kwa moja mtoto kutokea Konde Gang anaitwa Harmonize. Albamu yake ilikuwa inaitwa Afro East, ilikuwa na milioni 19.4 tu bana. Lakini nafasi ya 7 ilikuwa kwa Harmonize tena inaitwa Made for Us ambapo ilikuwa na milioni 20.9. Nafasi ya 6 ni Eban AAABFT ya kwake Diamond Platnumz bana, milioni 21.3. Nafasi ya 5 iliweza kumgusa mtu mzima bana Mbosso Khan, Definition of Love, ilikuwa na milioni 21.5. Lakini nafasi ya 4 mtu mzima Harmonize, Visit Bongo, of course amekamata 21.8 milioni. Nafasi ya 3 imeanguka tena kwa mtu mzima kutokea Kings Music, hapa namzungumzia bana Alikiba Hitmaker wa Zari ambayo iko na Dully Sykes, moja ya ngoma ambayo inasumbua sana kwenye upande wa TikTok. Wale wanangu ambao wamekuwa wakivibe kwenye upande wa TikTok, basi bana tukua wanaungana na mimi kwenye hiki kitu ambacho nakuwa nakizungumza. Ina milioni 24.3 albamu ya kwake bana Alikiba inaitwa The Only One King. Lakini nafasi ya pili ni 4, maana kwamba First of All kwake Diamond Platnumz ikiwa na milioni 24.7. Of course bana Diamond anatarajia kuachia ngoma yake bana mpya kabisa 2025 ambayo amepiga na DJ moja kutoka moja kwa moja upande mzima wa England, moja kutoka Marekani, moja ya DJ ambaye amekuwa akifanya poa kupitia ukurasa wao wa TikTok bana, waliweza kuthibitisha ujio wa ngoma hiyo 2025 ile 2025, si ndio hii hapa bana, tusubirie hiyo collaboration. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram, of course Insta story ya kwake Diamond ameanza ku show up kama bana ngoma hii bana inatarajiwa kuachiwa muda wowote. Siku kubwa tusubiri tarehe tu official, then tutafahamu kile kitu ambacho kimekuwa kinaendelea. Of course nafasi ya kwanza kwenye Audiomack bana, album ambazo zimeweza kusumbua, amekamata tena mtoto anaitwa Marioo kutokea Bad Nation. Ye bana, yeye ana milioni 50.8. Shout out kwa Bad Nation, shout out kwa Marioo kwa kuweza kufanya poa sana, muziki wako umekuwa mkubwa bana. E bana, Godson of course kinaweza kupokelewa vizuri 2020, 2025 kutokana na ujio au bana mapokezi na uwekezaji mkubwa ambao umekuwa umefanyika sana kwenye ngoma zile pale. So bana, shout out kwa ambao alikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Achia comment yako bana, nani ambaye of course alikuwa anastahili kuingia kwenye hizi chat lakini hatujaweza kumuona, nani ambaye hastahili kabisa kuwepo kwenye hizi chat, na nani ambaye of course umekuwa ukitamani aweze kuingia kwenye hizi chat bana. Lakini usiache kusubscribe kwa sababu utapishana taarifa za burudani ambazo zimekuwa zikichukua nafasi kinoma noma kwenye ulimwengu huu hapa ambao tunaishi kila siku, tunadhaliwa, tunaishi, tunakufa, tunapotea mara moja. So enjoy bana kile kitu ambacho unakuwa unaamini kinaweza kutokea. Mimi usisahau kuniita Chris Junior Official ambaye nikuwa nakupatia taarifa za burudani. Get the time to hear after kuja tuongee what's poppin'.